Representing Jesus Christ to the fullest. This is Ark Generation, the Jesus Generation.
Playing Christian music that uplifts your faith and draw you into His presence. This is Ark Generation, the Jesus Generation.
Mbinguni kwa Baba makao ni mengi, nakwenda kwa Baba njia naijua. Mbinguni kwa Baba makao ni mengi, nakwenda kwa Baba njia naijua. Msalaba wangu ni njia ya kweli, msalaba wangu utaniongoza. Msalaba wangu ni njia ya kweli, msalaba wangu utaniongoza. Mbinguni kwa Baba makao ni mengi, nakwenda kwa Baba njia naijua. Dunia ni moto, nategemea kwenda mbinguni. Hakika dunia sisi sote ni wapita. Dunia ni moto, nategemea kwenda mbinguni. Hakika dunia sisi sote ni wapita. Msalaba wangu ni njia ya kweli, msalaba wangu utaniongoza. Msalaba wangu ni njia ya kweli, msalaba wangu utaniongoza. Dunia ni moto, nategemea kwenda mbinguni. Hakika dunia sisi sote ni wapita njia. Twendeni kwa Baba tukiwa na raha, kwa kuwa kwa Baba kuna makao ya raha. Twendeni kwa Baba tukiwa na raha, kwa kuwa kwa Baba kuna makao.
Representing Jesus Christ to the fullest, this is Ark Generation, the Jesus Generation.
Follow us on Twitter at ArkGeneration1 and subscribe to our YouTube channel for more gospel vibes.
Unafikiria nini? Ulimwengu ni wa shida sana, unafikiria nini? Jihadhari usiibe. Unafikiria nini? Ulimwengu ni wa shida sana, unafikiria nini? Jihadhari usiibe. Ndugu uliyebatizwa, magendo unashiriki, unawadanganya watu, umemsahau Yesu. Ndugu uliyebatizwa, magendo unashiriki, unawadanganya watu, umemsahau Yesu. Mlango wa mbinguni huwezi kufunguliwa, magendo yako wewe yatakuzuia njiani kwake Mwokozi. Umeacha msalaba, umemezwa na dunia, wewe utaingia jehanamu kwake Shetani. Umeacha msalaba, umemezwa na dunia, wewe utaingia jehanamu kwake Shetani. Kanisani umeacha, ulikuwa unategemewa, unajidanganya wewe na mambo ya ulimwengu. Kanisani umeacha, ulikuwa unategemewa, unajidanganya wewe na mambo ya ulimwengu. Ndugu uliyebatizwa, magendo unashiriki, unawadanganya watu, umemsahau Yesu. Ndugu uliyebatizwa, magendo unashiriki, unawadanganya watu, umemsahau Yesu. Mlango wa mbinguni huwezi kufunguliwa, magendo yako wewe yatakuzuia njiani Unawadanganya watu, umemsahau Yesu. Mlango wa mbinguni huwezi kufunguliwa, magendo yako wewe yatakuzuia njiani. Kwake Mwokozi. Umeacha msalaba, umemeza dunia, wewe mfariki ya jehanamu.
You are listening to Ark Generation, the Jesus Generation.
Farisayo mmoja alimwendea Yesu akamsihi sana, ewe Rabi Mwalimu, nifanye nini sasa nipate kurithi uzima udumuo milele? Mfarisayo mmoja alimwendea Yesu akamsihi sana, ewe Rabi Mwalimu, nifanye nini sasa nipate kurithi uzima udumuo milele? Yesu akamjibu akamwambia, Je, wazijua amri za Baba? Usiue, usiibe wala usizini, waheshimu wazazi wako. Yesu akamjibu akamwambia, Je, wazijua amri za Baba? Usiue, usiibe wala usizini, waheshimu wazazi wako. Kijana akasema, yote nimeyashika, amri nimejifunza toka utoto wangu. Lipi limepungua nipate kurithi uzima udumuo milele? Kijana akasema, yote nimeyashika, amri nimejifunza toka utoto wangu. Lipi limepungua nipate kurithi uzima udumuo milele? Yesu akampenda akamwambia, uza mali zako ulizo nazo, kisha uwape hao masikini, utapata hazina mbinguni. Yesu akampenda akamwambia, uza mali zako ulizo nazo, kisha uwape hao masikini, utapata hazina mbinguni. Aliukunja uso kisha akaondoka. Yesu kasema wazi, ni vigumu kabisa kwa tajiri kurithi uzima wa milele, uzima udumuo milele.
Uso kisha akaondoka. Yesu kasema wazi, ni vigumu kabisa kwa tajiri kurithi uzima wa milele, uzima udumuo.
You are listening to Ark Generation, the Jesus Generation.
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Naye Yesu mnalia nini? Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Naye Yesu mnalia nini? Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Naye Yesu mnalia nini? Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Naye Yesu mnalia nini? Nyumbani mwa Baba makao ni mengi, yenye raha ya milele. Asingekuwepo angetuambia. Nyumbani mwa Baba makao ni mengi, yenye raha ya milele. Asingekuwepo angetuambia.
Follow us on Twitter at ArkGeneration1 and subscribe to our YouTube channel for more gospel vibes. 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 Vibes.
Moyoni mwenu mnaomwamini Mungu, mwaminini Bwana Yesu. Nyumbani mwa Baba, makao ni mengi yenye raha ya milele. Asingekuwepo angetuambia. Nyumbani mwa Baba, makao ni mengi yenye raha ya milele.
Atakuwa
ndiye wa kwanza, yule wa mwisho atakuwa wa kwanza, na yule wa kwanza atakuwa wa mwisho. Yule wa mwisho atakuwa wa kwanza, na yule wa kwanza atakuwa wa mwisho. Ufalme wa mbinguni utahukumu watenda dhambi na kuwatupa jehanamu. Tujiandae twende na Yesu, tutaupata huo uzima wa milele. Ufalme wa mbinguni utahukumu watenda dhambi na kuwatupa jehanamu. Tujiandae twende na Yesu, tutaupata huo uzima wa milele.
Shamba aliwaita
wafanyakazi wake,
mchukue nitalipa yule wa kwanza
dinari zenu, sawa na wa mwisho,
mwisho atakuwa Kwenye shamba aliwaita
ndiye wa kwanza. wafanyakazi wake,
wote mchukue
dinari zenu,
nitalipa yule wa kwanza
sawa na wa mwisho,
atakuwa
ndiye wa kwanza.
You are listening to Ark Generation, the Jesus Generation.
Kaka jiandae, mama jiandae, kaka jiandae, dada jiandae. Yesu atakuja kuchukua waliokoka, ndipo wenye dhambi watabakia.
Listening to Ark Generation, the Jesus Generation.
Sikia sauti yake Bwana, yaita kwa upole urudi, tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Sikia sauti yake Bwana, yaita kwa upole urudi, tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji, ijapo dhambi zako ni nyekundu, na zitakuwa kama vile sufi. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji, ijapo dhambi zako ni nyekundu, na zitakuwa kama vile sufi. Sauti ni neno lake Bwana, yaita kwa upole urudi, tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Sauti ni neno lake Bwana, yaita kwa upole urudi, tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji, ijapo dhambi zako ni nyekundu, na zitakuwa kama vile sufi. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji, ijapo dhambi zako ni nyekundu, na zitakuwa kama vile sufi. Na ewe ndugu yangu, sikia maneno yake Bwana Mungu, yaita kwa upole urudi, uache ya dunia utubu. Na ewe ndugu yangu, sikia maneno yake Bwana Mungu, yaita kwa upole urudi, Wa Sayuni ambao hautatikisika, ukaa milele na milele. Wamtumainio Bwana Mungu ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatikisika, ukaa milele na milele. Na Sayuni mbinguni kwake Mungu tunalo tumaini la milele. Tukishashinda vita vya dunia, tutamwona Bwana Mungu wa milele. Na Sayuni mbinguni kwake Mungu tunalo tumaini la milele. Tukishashinda vita vya dunia, tutamwona Bwana Mungu wa milele. Wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, atawaondoa na watenda maovu kuteketezwa motoni. Wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, atawaondoa na watenda maovu kuteketezwa motoni. Na Sayuni mbinguni kwake Mungu tunalo tumaini la milele. Tukishashinda vita vya dunia, tutamwona Bwana Mungu wa milele. Na Sayuni mbinguni kwake Mungu tunalo tumaini la milele. Tukishashinda vita vya dunia, tutamwona Bwana Mungu wa milele. Wamwitao Bwana kwa zaburi, watamwona Bwana wa majeshi. Atawapa na kuwavalisha taji ya uzima wa milele. Wamwitao Bwana kwa zaburi, watamwona Bwana wa majeshi. Atawapa na kuwavalisha taji ya uzima wa milele. Na Sayuni mbinguni kwake Mungu tunalo tumaini la milele. Tukishashinda vita vya dunia, tutamwona Bwana Mungu.
Wasafiri ni wale waliokata tamaa katika ulimwengu huu wa shida. Dunia ni mfano wa meli kubwa, mawimbi ni siasa za nchi zetu. Bahari ni hali ngumu ya maisha, dhoruba ni magendo na dhuluma. Wasafiri ni wale waliokata tamaa katika ulimwengu huu wa shida.
Meli yenye wasafiri
Waliompokea Yesu
hata ikumbwe na dhoruba,
haiwezi yumbayumba,
hata mawimbi yakivuma,
chombo hakitikisiki,
Yesu akiwa ni nahodha.
safari ni salama.
Meli yenye wasafiri
Waliompokea Yesu
hata ikumbwe na dhoruba,
haiwezi yumbayumba,
hata mawimbi yakivuma,
chombo hakitikisiki,
Yesu akiwa ni nahodha.
safari ni salama. Dunia ni mfano wa meli kubwa, mawimbi ni siasa za nchi zetu. Bahari ni hali ngumu ya maisha, dhoruba ni magendo na dhuluma. Wasafiri ni wale waliokata tamaa katika ulimwengu huu wa shida. Dunia ni mfano wa meli kubwa, mawimbi ni siasa.
Sisi kwa sisi
kweli,
na damu yake Yesu mwana wake
Baba
yatusafisha dhambi zetu zote. Twashirikiana sisi kwa sisi
kweli,
na damu yake Yesu mwana wake
Baba
yatusafisha dhambi zetu zote.
Na tukisema ya kwamba
hatuna dhambi tunajidanganya,
na wala kweli haimo
ndani ya mioyo yetu.
Tukiziungama dhambi,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
apate kutusafisha
na udhalimu wote.
Tukisema ya kwamba
twashirikiana naye,
tena tukienenda
gizani twajidanganya,
na wala hatufanyi
ya kweli machoni pake,
wala kweli haimo
ndani ya mioyo yetu.
Kweli,
na damu yake Yesu mwana wake
Baba
yatusafisha dhambi zetu zote. Twashirikiana sisi kwa sisi.
Representing Jesus Christ to the fullest, this is Ark Generation, the Jesus Generation.
Waabudu katika dunia hii, wengine wamemsahau pesa, wakienda tafuta pesa.
Jamani,
kanisa ni pesa, ni pesa, popote uendapo pesa. Wengine wamemwacha Mungu, wakienda tafuta pesa.
Jamani,
kanisa ni pesa, ni pesa, popote uendapo pesa. Wengine wamemwacha Mungu, wakienda tafuta pesa. Wakati ni wako wewe kufikiria juu ya pesa, kweli ni Mungu haumbi pesa. Kwa Mungu ni furaha tele.
Jamani,
kanisa ni pesa, ni pesa, popote uendapo pesa. Wengine wamemwacha Mungu, wakienda tafuta pesa.
Jamani,
kanisa ni pesa, ni pesa, popote
Wamemsahau Mungu.
Jamani,
Kanisani pia ni pesa, popote uendapo pesa. Wengine wamemwacha Mungu, wakienda tafuta pesa.
Jamani,
Kanisani pia ni pesa,